Blaza, una Sako, una Kagere, una Banda. Hata piga tatu.
Wana Moroko.
Hamna ka Moroko anaanguka vile anacheza cheza kama ajara yule. Wanacheza kama ajara yule.
Kweli?
Kabisa.
Kweli blaza?
Tukutane hapa Lupaso kwa mzee MKAPA hapa. Kijiji cha kina MKAPA hiki. Lupaso humu ndani, tukutane humu ndani.
Au sio? Namsikia Bigi.
Hawana timu hao.
Namsikia huyu maneno mengi, maneno mengi.
Bigi nakwambia unapigwa tatu ndani.
Ngoja tunampasua yeye hizo goli tatu anazosema tunampasua, anatupasua sisi ndo tunampasua yeye.
Wana Sako bwana.
Atoki. Atoki.
Leo bwana Yanga wanamkosa kiungo wao muhimu kabisa Mukoko Tonombe katika game hii. Ili wewe unalizungumzaje? Alikupa wasiwasi?
Of course ni kweli tunamkosa kiungo muhimu Mukoko Tonombe, lakini na wao kuna mchezaji wao ambao wanamkosa nao ni muhimu, Bernard Morrison. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwa kikosi cha Yanga jinsi kilivyokuwa na walimu tuliokuwa nao, mimi naona walimu wana mbinu ambazo watatufanya tupate matokeo mazuri. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo tunajiamini wana Yanga, hatuna pressure. Yaani tuna uhakika na matokeo ya leo.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya noma. Mashabiki wa Yanga hao wakizidi kumiminika katika viwanja hivi vya Benjamin MKAPA, wakionekana wanamzuka sana kuliko kawaida. Huku mashabiki wa Simba wakionekana wachache sana katika viwanja hivi. Sijajua ni kwa nini. Sijui wameogopa. Ni swali la kujiuliza hili. Mashabiki wakizidi kumiminika hapa. Na mbele yangu nakutana na mshabiki mkubwa kabisa wa Yanga. Oya baba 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 baba. Oya kama fresh kabisa.
Fresh. Sawa kabisa.
Mbona umechelewa?
Hamna, hii si mida yetu hii hapa. Alafu tuna uhakika hatuwezi kuwaiwai wakati tuna uhakika, tunajua kabisa muda wa kula nyama ni saa 11. Yeah, si tuko sawa.
Majirani wameonekana kutokea wachache sana leo. Vipi kwani?
Sasa wameshtukia. Sasa wewe timu kama ile usijue utakuwa hauna akili. Wameshajua kinachoenda kutokea kwa sababu
Wanadai wana Sako.
Sako ndo nani? Sako si au Sako gani? Mchezaji anakimbia kama kafungwa mawe miguuni yangu.
Konate.
Nani Kunate? Sisi yule pale sisi tunamwangalia kama mtoto mmoja hivi mdogo sana kwa sababu anaenda kukutana na vitu vizito pale katikati. Kuna Aucho, unamuona Aucho mwili wake ulivyo, afu kumpambanisha na yule mtoto Sako nani sio Kanuti yule pale. Sikutafuta balaa tu, kutafuta na matatizo.
Bwana leo Yanga inamkosa kiungo wake muhimu kabisa Mukoko Tonombe.
Yeah.
Ila alikupa wasiwasi.
Tuna utajiri wa viungo Yanga kwa sababu ukiangalia katikati tuna utajiri mkubwa sana wa viungo kuliko miaka yote. Pale kuna Khalid Aucho, kuna Zawadi Mauya.
Alidi mgeni kwenye hizi game.
Mgeni Tanzania, ligi ya Tanzania, lakini sio mgeni uwanjani. Aucho kaanza kucheza kitambo sana, afu amecheza na watu wazito Egypt kule, amecheza na wakina Al Ahly, hajacheza na watu kama wakina Kanuti wale, umeona? Kwa hiyo naambia kwamba mimi nikichungulia sioni kabisa hichi kipigo Simba atakikwepa kwa njia gani. Ya, mimi nikiangalia sioni Simba anakwepa hichi kipigo kwa njia gani. Kipigo iko pale pale.
Kweli kabisa.
Kweli nakwambia tena, malengo ni kupiga sita, lakini sasa mpira unaweza ukadunda. Kwa kama mpira ukidunda tunapiga tatu. Umesikia? Ya, yani malengo ni kupiga sita.
Sita.
Tunapiga sita.
Wewe jamani nini kusema hivyo?
Nakwambia napiga sita, sina masiala. Lakini kama mpira ukidunda tutakwenda kuwashona hata goli tatu au nne. Zinatosha, si haba. Na ndio maana umeona leo wamekuwa wachache kabisa kwa sababu hawaiamini timu yao. Umeona wana mapengo ya wachezaji ambao wameondoka. Wametuletea wavulana. Sisi hatuchezi na wavulana, tunawapasua leo.
Au sio?
Sisi tunaume wao na wavulana. Poa poa.
Piga story kwanza na Sekeli hapa.
Leo umenyuka. Ah, nimeua. Sawa vitu mzee.
Nani akuvalishe?
Ah, GSM ndio shughuli yao. Ya, unaona vitu. Kila kitu GSM mwanangu, kila kitu GSM.
Bwana ndani huko leo vipi?
Ah, mimi niseme tu muda ndio umefika. Yaani ile tarehe 25 ambayo tulikuwa tunaisubiria imewadia, Jumamosi yake ndio hii hapa. Kwa hiyo tunasema tunaenda kuwashona.
Majirani wanaonekana wachache wakati wao wako nyumbani.
Wamevaa jezi za Yanga sasa hivi. Usione hao Yanga sio Yanga wote hao. Siku hizi wanavaa jezi za Yanga na wengine Manara kaja nao. Sasa ndio maana Simba ni wachache. Hii shughuli ya Haji Manara, Manara amechukua watu wamemfuata popote alipo wapo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba baadhi ni Yanga Afrika. Kwa hiyo na sisi tumewakaribisha. Jezi hatuuzi kwa kusema kwamba hii jezi mpaka atuoneshe kitambulisho chake ni Yanga au atuoneshe kadi ya mwanachama wa Yanga. Ah, tunamuuza jezi.
Mara ya mwisho na wao. Mara ya mwisho na wao. Ukiangalia ubora wa vikosi vyote viwili. Wewe unahisi nani leo atadominate kwenye
Leo mpira tunapiga mpira mwingi sana. Wao walishazoea kwamba tumekariri viungo wingi, si ndio? Lakini leo sisi sasa hivi Yanga Afrika hii ni dabi. Tuna wachezaji wa dabi. Sawa. Hawana wachezaji wa dabi. Ndio maana nawaambia leo hii kwenda kuwashona kadri tunavyoweza sisi.
Mukoko anakosekana leo.
Ya, inawezekana. Leo tunawakamua, ni vizuri sana. Dakika 25. Dakika 25. Matokeo yameshaisha. Mechi.
Basi mimi nikushukuru sana bwana Sekeli.
Asante sana, asante sana.
No.
Sio chini ya tatu kuifunga Simba.
Poa. Shabiki wa Yanga wanazidi kutamba katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hamna sauti. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Mambo ni mengi kweli kweli. Bado tunazidi kupiga stori na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea katika mchezo huu wa ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga. Na mashabiki wakizidi kumiminika katika viwanja hivi.
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa.
Kuzuri.
Mwanangu, sije ukazifuta hizo rangi baadaye.
Ndio maana nimekuja na Letrugu ile. Unalijua hili?
Nini hilo?
Ile Letrugu kazi yake si machinjioni, lazima tuwapeleke kibla.
Kweli?
Kama kawaida tuko pamoja SMT, nguvu moja.
Leo Yanga la kufaza ngapi?
Hatuna nyingi, mbili tu.
Mbili.
Wakileta dharau tunawapiga tano. Ila kwa sababu ndugu zetu tunawapiga mbili. Maana tano atakataa kucheza na sisi tena.
Sasa ikatokea umefungwa mwanangu na hizo rangi.
Itatokea na nini? We mtabiri, we nabii. Si ndo tumesema we nani? Na si ndo tunajua tunawafunga mbili.
Kweli kabisa.
Hawatoki.
Wana Moroko ndani.
Sawa, wana Moroko lakini si tuna Bwalia. Tuna Bwalia, tuna Sako, tuna Banda. Wewe ndio mchezaji ana injari. Si ndo wachezaji wametoka Senegal huko, wachezaji wamecheza Ulaya. Sio wachezaji wamekota okota wameinjari kibao kama wanafanya operation.
Basi mimi nikushukuru sana.
Poa, hamna noma.
Haya no.
Wajipange.
Mambo vipi?
Kwa maana inakuaje?
Fresh mbona kinyonge?
Hamna amani kabisa.
Amani au sio?
Kabisa.
Naona upo na madogo.
Niko na madogo mwana
Umekuja kushuhudia mtanange leo.
kuja kushuhudia ushindi hapa.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, umejipangaje kuishangilia timu yako kwa siku ya leo?
Kiukweli mimi na furaha kwa siku ya leo, ina imani ushindi upo, nitashangilia kwa nguvu zote.
Shabiki wa Simba amekuwa kitamba sana. Una nini la kuambia labda?
Tambo zao mwisho leo. Mwisho leo tambo zao. Mziki kwanza ulianza kuona toka tulipokuwa Nigeria. Piga mpira mwingi sana kule. Sema tu bahati haikuwa yetu. Lakini kwa leo na imani ushindi upo.
Timu kama ya Yanga leo inamkosa kiungo wake muhimu Tonombe Mukoko. Unalizungumziaje?
Yupo wa kuziba nafasi yake.
Nani?
Kama atacheza nani Balama haina shida. Anaziba pengo bila wasiwasi. Bila wasiwasi anaziba pengo.
Bila wasiwasi. Kabisa. Mwanangu mambo vipi?
Inakuwaje?
Shwari. Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Fresh kabisa. Mbona mzuka hivi?
Sinajua tunashinda.
Mnashinda leo?
Yaani mechi ya mzuka.
Kama ngapi vile tunashinda?
Nimetabiri 3-1.
3-1.
Kwanza atafunga Mugalu.
Kwa nini Mugalu?
Ndo double striker pale ambaye huwaga hana uchezo akipata nafasi ya kupiga goli.
Yanga wanadai wana Khalid Aucho lakini.
Hamna kitu. Kwa nini hakuonyesha Nigeria? Wamecheza Nigeria, wamecheza hapa, hawajafanya vitu kama hivyo.
Kweli kabisa. Oh, ogopi leo.
Uhakika na hata ukiingia humo karibia zaidi ya nusu wamejaa Simba tupu.
Bwana unaonekana nyinyi ndo mpo wachache.
Haiwezekani. Ingia mimi nimetoka humo. Ingia kaangalie.
Mpo wengi ndani ila nje ndo.
Tosha, vya kutosha wamepiga chocho. Haina noma.
Bado nazidi kuongea na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga. Naona warembo wamependeza kweli kweli hapa. Na balaa balaa kweli kweli. Balaa balaa kabisa. Ah. Bigi bigi bigi, mambo vipi Bigi?
Oh, niambie.
Mbona umejipanga hivyo?
Ah, hamna, niko fresh.
Kabisa.
Sana mambo.
Safi.
Baby.
Yaani huko tunaenda kufanya maajabu.
Sana sana kula nne.
4.
Yaani yule nani sogea huko kidogo. Yule nani anaitwa nani Mashimo Nabii Mashimo amesema anapiga mbili lakini wameongeza hizi mbili tena zinakuwa nne. Sawa?
Unajiamini nini kusema hivyo?
Niko vizuri, kikosi kiko fresh. Tuko vizuri ndugu yangu.
Wana Khalid Aucho ndani.
Ngoja kwanza muda.
Haina no. Hayo no.
Zidi kuongea na mashabiki wanadai muda muda muda. Mashabiki wamejitokeza hapa kwa wingi. Hii nikukumbushe tu mechi ya mwisho kukutana Simba na Yanga ilikuwa kule Kigoma, na Simba aliibuka ushindi wa bao 1, goli likifungwa na Tadeo Lwanga engineer, kiungo huyu mkabaji kutokea kule nchini Uganda. Sasa sijui leo itakuwaje. Sijui itakuwaje hapa leo. Zidi kuongea na watu na mashabiki mbalimbali wa klabu hizi. Zidi kuongea nao hapa. Oa, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida mnalaka mwanangu fresh.
Kama Unawahi nini?
Unajua mambo mengi rafiki yangu.
Eh?
Mambo kama yote mwanangu.
Ndani huko tunaenda kufanya balaa.
Balaa kama lote mwanangu, si unajua?
Kweli?
Leo Oa mwanangu, hamna shida mwanangu.
Wana Moroko.
Oa, sisi tumejiandaa mwanangu.
Leo ngapi ngapi kwa?
Leo? Leo mwanangu Yanga wanakaa ni.
Ngapi?
Yanga anakaa ni zozote zile hata kama tatu nini baridi yani Tunajiamini kwa sababu tunaweza.
tunajiamini nini kusema hiyo?
Washapoteza sana afu si ile unajua zile.
Basi mwanangu wewe wahi ndani.
Basi poa, subiri yako.
Poa. Na oa.
Poa mambo.
Kama Mbona kijiji hivyo vipi?
Fresh. Ah?
Mbona dogo kama nguo nyekundu vipi tena?
Nguo nyekundu huyu Simba.
Simba.
Huyu Simba anaitwa.
Sasa mnakuaje mnatembea naye?
Huyu ni mtoto wetu.
Sije mkamwacha baadaye.
Hatuwezi kumwacha kwa sababu mpira burudani alafu mpira si furaha.
Ndani huko msije mkamwacha.
Hatuwezi kumwacha mtoto wetu, lazima turudi naye.
Sasa kwa kunyapia nyapia ndani ngapi ngapi?
Yaani kwa kunyapia ndani mnyama tumemkosa na kula 3 bila.
Kweli?
Yaani uhakika. Shika maneno yangu.
Wana connect.
Shika maneno yangu hayo.
Wana Luanga.
Shika maneno yangu hayo.
Ngapi?
3 bila.
3 bila.
Hayo maneno yangu yashikeni.
Oh, unamsikia baba huko?
Mwambie mimi Simba mnyama.
Oh, brother vipi?
Poa mwanangu.
Kama Bwana brother mkubwa bwana anadai 3 bila ndani.
kawa dawa. Nakwambia siku zote kalamu ya mjinga huandika chooni.
Eh?
Anakufa huyo.
Ngapi?
Anakufa 3.
Wana Moroko.
3 Moroko nini bwana? Watu tumeona mkwajuni nini Moroko? Tumeona mkwajuni. Anakufa 3 huyo.
Unajiamini nini kusema hivyo?
Mimi nishakwambia bwana. Mchumia juani sote ulia kivulini.
Sio?
Wamepotea hao.
Vipi mwanangu?
Poa niambie.
Kama Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Yeah. Kipigo tu kipigo.
Kipigo cha ngapi?
3 bila.
Kwa nini 3 bila?
Tuna watu.
Kama nani?
Mayele, Makambo, Faisal Salum, Feitoto fundi. Hatari huyo. Huyo anapiga 2 leo.
Nani?
Feitoto.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unajiamini nini?
Najiamini na watu.
Baridi basi mwanangu. Tuwai uwanjani. Poa. Poa poa. Ni Simba dhidi ya Yanga. Nakutana na shabiki maarufu kabisa wa Yanga. Mambo.
Haya, haina noma. Nimekufa ndogo 4. Haina noma.
Mambo vipi Daudi?
Mambo shwari.
Kama Mwanangu umejipangaje ndani?
kawaida. Mimi bwana nimejipanga vizuri, lakini kikubwa zaidi ambayo nataka niwaambie watazamaji wanaotazama sasa hivi video ni kwamba kwa kweli mimi na malalamiko kidogo kwa walioandaa hii mechi, na maanisha bodi ya ligi pamoja na TFF kuhusiana na swala la viingilio. Kiingilio wameweka kikubwa sana, 30,000 VIP, 20,000 kwa shilingi 10,000 mzunguko. Kiingilio ni kikubwa, matokeo yake watu wameshindwa wengi kufika uwanjani. Sasa hivi ukiangalia saa, sasa hivi hapa ni saa 9 kasoro dakika 7 kama saa yangu inavyoonyesha. Saa 9 kasoro dakika 7. Angalia hata hali tu ya hapa nje, naamini kameramani hata akionyesha unaona kabisa purukushani za watu hapa, hata kusema kwamba anataka kuingia uwanjani hakuna watu. Kwamba hii yote niseme kwamba sababu kubwa ni kiingilio wameweka kikubwa. Hicho tuseme, naamini kwamba kwa kuwa ishatokea wasiahirishe mechi. Kwa kuwa ishatokea mechi ichezwe hivyo hivyo, lakini wito wangu ni mechi ijayo pamoja na mechi za ligi kuu iwe kwa klabu ya Simba Sports Club, klabu ya Young Africans Sports Club, mabingwa watarajiwa wa ligi ambayo inazinduliwa leo, pamoja na wale washiriki wengine ambao watatumia viwanja mbalimbali. Tuseme kwamba hivi viingilio wanavyoweka wasiweke vikubwa sana, kwa sababu watu wanashindwa kutokea uwanjani kuangalia wengi kusupport timu zao kwa
Kwa sababu ya viingilio wapunguze. Hilo la kwanza. La pili, nirudi kwenye mechi ya leo. Tumejipanga vizuri kama mashabiki wa Yanga, na mimi nazungumza kama katibu wa tawi la Yanga la wakali wa VIPB ilipo Yanga na sisi tupo. Niko na wadau wangu hapa kina Omari na mwenyekiti mwenyewe yupo hapa, kwa bahati nzuri Mshamu Yanga yupo. Tuseme kwamba tumejipanga vizuri. Tulikuwepo ndani, tumekuja tu mara moja kuangalia hali ya huku nje jinsi ilivyo, watu hakuna. Kule ndani ndo kweupe kabisa, hakuna watu kabisa. Tumebaki tuseme kwamba kwa kweli ishatokea, ila sisi kama Yanga tumejipanga vizuri kuibuka na ushindi siku ya leo.
Turudi katika ufundi zaidi. Tukiangalia hali ya vikosi vyote viwili, leo Yanga inamkosa kiungo wake Mukoko Tonombe. Wewe unaliongeleaje hili swala? Alikupi wasiwasi kweli?
Alinipa wasiwasi kwa sababu pale kuna mtu anaitwa Khalid Aucho. Aucho ni sawa na akina Mukoko wale kama sita hivi, unampata Khalid Aucho mmoja. Kwa hiyo mgeni, yani yule ni mgeni katika hii game, lakini ndani ya ukanda unajua Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda ni kitu kimoja.
Ni mgeni katika hii game?
Na yule Khalid Aucho nadhani wengi mmeona akiwa ana perform vizuri katika mashindano ya kimataifa kupitia timu yake ya taifa pamoja na mashindano mbalimbali. Hata juzi kule nadhani tuseme kwa kifupi ni mchezaji ambaye namfahamu, ni professional mzuri, anaweza kupambana na ana uwezo kuziba pengo la Mukoko Tonombe.
Ujio wa kazi unaweza kulisaidia benchi la Yanga leo?
Atalisaidia sana vya kutosha, kwa sababu naamini kwamba yani kama kulikuwa na moja sasa hivi kuna mbili. Na maana benchi la ufundi, na maana ukicheki Nabi, ukicheki Kazerona ni mtu ambaye kwanza anaijua Yanga vizuri, anaijua michezo ya dabi kama hivi vizuri. Tuseme kwamba kwa kifupi atatusaidia sana uwepo wake.
Mimi nikushukuru sana Daudi.
Asante, na mimi niwatakie utazamaji mwema.
Haina noma. Poa. Tunaendelea kuongea. Huyu alikuwa ni Daudi Yanga, shabiki mkubwa kabisa wa Da Young Africans. Nazidi kupiga story na baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja huu. Nikukumbushe tena mechi ya mwisho Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Yanga ilikuwa ni kule mkoani Kigoma, ikiwa ni fainali ya FA, kombe la shirikisho, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Tadeo Lwanga engineer kutokea kule Uganda. Zidi kupiga story na mashabiki mbalimbali. Na watu wakizidi kukata tiketi hapo. Mambo.
Hapana. Siongee tu.
Mambo kabisa. Mmejipangaje kujishabikia timu yenu?
Tumejipanga kifasaha zaidi kabisa.
Cha kunyapia nyapia, unahisi leo Simba anashinda ngapi?
3-0.
Kwa nini 3-0?
Kwa sababu tunajiamini.
Unajiamini nini wewe?
Tunajiamini kwa sababu sisi tunajikubali kwanza, alafu tunajua kucheza.
Wewe mchezaji gani unamkubali pale Simba?
Manara.
Manara tena.
Kagere.
Unahisi leo Kagere anashinda ngapi?
Kama kawaida.
Ngapi? Ah, bwana asante bwana. Naam. Oh, mzee wa kabuli. Tupige story mwanangu kwanza. Inakuwaje?
Safi.
Unafanya nini hapa?
Eh?
Hapo unafanya nini?
Sio Tigo Pesa ndugu yangu hapo.
Unafanya Tigo Pesa unafanya nini?
Ngoja ukata tiketi.
Ukata tiketi, wewe mshabiki wa Yanga mkubwa hivyo unakata tiketi leo?
Ah, kwani mshabiki wa Yanga mimi sina moyo au?
Moyo wa nini?
Sasa kama nimechelewa.
Ah, okay.
Kuna mtu anamsaidia, mimi tiketi ninayo.
Okay, twende kiufundi zaidi. Leo Yanga kunyapia nyapia huko tunaondoka na goli ngapi?
Goli 3.
Kwa nini 3?
Sasa umeuliza kiufundi, nakwambia kiufundi na unataka kuuliza.
Uniambie sasa kiufundi kwa nini 3?
Ndio 3 kwa sababu timu mbovu tunaocheza nayo.
Mbovu?
Timu mbovu.
Kweli mbovu?
Sasa mimi si ndio nimekwambia timu mbovu ni maana
ukiangalia ubora wa vikosi. Ubora wa vikosi kati ya Yanga na Simba.
Mimi nasema kikosi changu kiko vizuri manake.
Leo tunamkosa Mukoko Tonombe. Wewe unaliongeleaje hili swala?
Mukoko haina shida kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza Yanga. Kwa hiyo hakuna pengo lake.
Nani anaenda kuziba hilo pengo?
Yupo, Aucho yupo, Bangala yupo, then watacheza vizuri na tunaibuka na ushindi. Kwa hiyo kila mwana Yanga atambe huko alipo kama alivyokuwa akisema Nugaz. Kwa hiyo sisi leo tuna uhakika na kushinda goli kuanzia 2 kwenda juu. Mara mwisho kupata goli hizo kipindi cha kina Donald Ngoma ndio tulikuwa tunapata goli 2 hizo. Kwa hiyo sasa hivi leo tunashinda na baada ya yote jioni kutakuwa kuna vibe la hatari hapa.
Nyota wako katika mchezo leo?
Nyota wachezaji wa Yanga kwa sababu wanapambana na wanaitumikia Yanga vizuri.
Nataka mmoja Wewe unahisi unaweza katoka na
Wote. mmoja, hakuna mmoja, wote ni nyota.
Wala kuna man of the match mzee wa kaburi?
Hakuna. Wote ni nyota wa Yanga Afrika, Kuala Lumpur, Malaysia.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Haina haja shukrani.
Huyo ni mzee wa kaburi wala shabiki wa Yanga. Ana mambo mengi kweli kweli dhidi ya Yanga. Simba akiwa nyumbani. Ameona babu hapa Yanga. Babu! Mambo vipi?
Safi safi.
Mbona speed hivyo?
Haraka haraka muda.
Muda vipi?
Muda.
Unamsikia mshabiki wa
Anasema muda, achana naye.
Leo za kunyapia nyapia ngapi huko ndani?
2 2 2 2.
2.
2 bila.
Unajiamini nini kusema hivi?
Kikosi kipo vizuri.
Kikosi kipo vizuri?
Kipo vizuri sana.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi wewe wahi uwanjani tutakutana ndani humo.
Haina shida.
Sije ukazimia kama siku zote.
Hapana, sizimii leo.
Au sio?
Hakika.
Au sio? Poa.